Naona tuna mgeni leo. Ni nani huyu?
Mimi ni wifi yenu kwa Kulwa.
Aibu naona mie. Makubwa. Kwa hiyo Kulwa sasa hivi wewe unaingiza wanawake humu ndani, si ndio? Yaani umefika mbali sana baba yangu. Yaani hiki ni kiwango cha mwisho kabisa cha dharau. Ni kiufupi, haya ni matusi ya nguoni. Yaani hapo sio kama umetutukana sisi tu, umemtukana mama pamoja na baba. Maana sisi unavyotuona hatujawahi kuvaa kanga tukakaa hapa kama hivi. Na wala hatujawahi kuleta mwanaume humu ndani. Ila wewe Kulwa umeweza. Ah, wewe Kulwa kweli kiboko. Yaani ukisikia mamba na kiboko nani kiboko? Wewe Kulwa kiboko.
Zura. Yaani katika siku ambazo umewahi kunivunjia heshima, basi ni leo. Na sikuwahi kutegemea kama unaweza ukaamini kitu cha kipumbavu namna hii. Ila hata hivyo sio mbaya. Kwa sababu kila jambo huwa lina sababu zake. Na huenda unafanya yote haya kwa sababu umeshanichoka. Na umeshasahau kile ambacho kimenileta kwenye maisha yako. Na huenda upo salama sasa. Acha niende, nikuache na maisha yako.
Ehe, naona subiri nini? Hebu mfuate bwana wako huko. Safi sana. Yaani umefanya kazi yako zaidi ya vile ambavyo mimi nilifikiria. Ama kweli wewe ni mwigizaji mzuri. Na ulivyokuwa mkavu sasa. Kama kweli vile.
Si unajua tena maisha ya mjini ni kujiongeza tu. Kikubwa tu upate pesa. Hata hivyo mambo yasiwe mengi, nipe pesa yangu niondoke.
Sasa sikia shoga yangu. Mimi hapa sina hela. Ila kuna mchongo na usikilizia. Hivyo wewe nenda, baadaye mimi nitakutumia.
Nini? Sijakusikia vizuri au? Hivyo dada una akili timamu kweli wewe? Au taila? Yaani nimetoka huko, nimekuja hapa, nimejizalilisha. Tena na kujichumia mizambi juu, kumsingizia kaka watu vitu ambavyo hajavifanya. Afu sasa hivi nataka pesa yangu unaniambia baadaye? Au Sami hajakwambia vizuri kuhusu mimi eh? Sasa kama hajakwambia vizuri, mimi nitakuonyesha. Nitaharibu kila kitu hapa bila kujali chochote. Kwa hiyo kabla mambo hayajawa mengi, mambo yangu.
Sasa unapiga kelele za nini? Na hata hivyo sijakwambia sikulipi. Nimekwambia nitakulipa baadaye.
Nadhani wewe hujanielewa. Subiri nikueleweshe vizuri. Utanipa pesa yangu unipi? Eh? Pesa yangu unanipa unipi? Eh? Nataka pesa yangu.
Kwani unamdai bei gani?
50,000. Shenzi mkubwa wewe. Samahani sana kakaangu. Ila nimefanya haya yote kwa sababu ya pesa. Ila kwa kuwa wewe umenipa hii pesa, nipo tayari kwenda kumwambia dada ukweli wote ule.
Wala hata haina haja. Kwa sababu wewe ulifanya yote haya kwa ajili ya pesa na tayari umeshaipata pesa yako. Wewe nenda tu.
Sawa, nashukuru. Ila nisamehe sana.
Wezu. Sasa unalia nini? Yaani umekaa kabisa hapo na milio ya Kulwa. Yule si mshenzi tu ambaye hana hata shukrani yule.
Yaani mtu uliomwokota alafu ukamsaidia bado anataka kukubaka. Na bado akaingiza mwanamke ndani ya nyumba yetu. Baada tufurahi tusherekee jinamizi limeondoka, eti wewe umekaa unamlilia.
Lizi, sijui kwa nini lakini roho inaniuma sana. Nasikia maumivu kama nimefiwa vile.
Emu usiwe hivyo bwana Zuhura. Kwanza yule kaondoka mwenyewe wala hata hujamfukuza. Kwa hiyo haina haja ya kujilaumu. Wewe liache tu lirudi kwa Mbondole. Hebu achana naye. Nyamaza.
Afadhali nilivyokuona mwanangu. Na tumeshafahamu kuwa sisi ni ndugu. Yaani sisi na wewe tumeshare baba. Kwa maana hiyo sioni haja ya kukutana vichochoroni wakati sisi tayari ni ndugu. Inatakiwa tutembeleane nyumbani. Yaani wewe unakuja kwetu na sisi pia tuwe tunakuja kwenu. Na kingine, sisi hatumjui baba yetu. Yaani hatujawahi kumwona baba yetu tangu tulipokuwa watoto. Hivyo tuna shauku sana ya kumwona baba yetu. Na tunaamini kupitia wewe tutaweza tukalifanikisha hilo. Kwa hiyo tunaomba sana tupeleke na sisi tukamuone baba yetu. Kama ni kweli una shauku ya kumuona baba yako, na kama ni kweli unatamani kumuona baba yako, basi acha kuwasumbua mama pamoja na pacha yako. Na kama utaendelea kuwasumbua na kuwaumiza hasa mama yako, basi na mimi sitokukutanisha na baba yako. Hivyo kama ni kweli unataka kumuona baba yako, acha kuwatendea vibaya ndugu zako. Wewe umejuaje hayo? Hakuna yoyote aliyeniambia, ila ninafahamu kila kitu kinachoendelea kwenye familia yenu. Kwa hiyo kama ni kweli unataka kumuona baba yako, basi acha kuwatendea vibaya ndugu zako na muishi vizuri kama mlivyokuwa mnaishi zamani. Basi na mimi nitakupeleka ukamuone baba yako. Ah, wamekwambia eh? Sasa ngoja nitawaonyesha.
Kulikoni mdogo wangu? Mbona leo umekuja hivi na furaha?
Yaani kaka, hamna siku ambayo nimefurahi kama leo.
Lete kaifa mdogo wangu.
Yule mtu polisi kaondoka. Yaani hivi ninavyokuambia nimebaki mimi na Zuhura tu mule ndani.
Ameondoka? Imekuwaje mpaka kaondoka?
Kama kawaida, yani nimempiga matukio yani mpaka mwenyewe kasusa. Tena tukio nilompiga leo ndio lilikuwa funga kazi. Yaani nimemaliza kabisa.
Ama kweli mdogo wangu wewe ni kiboko. Hapo wewe nimekuvulia kofia. Yaani umemfanya yule mtu pori na miguvu yake ya ajabu ameondoka. Ah, hey. Mdogo wangu wewe ni noma. Wewe ni mkali. Hebu niambie kwanza, ilikuwaje kuwaje yani? Maana natamani sana kupata huo dambu dambu.
Nilimtafuta mdada alafu nikamuingiza ndani. Nikamwambia ajifunge kanga kifuani. Kisha akaenda sebleni akamuuliza Zuhura bafuni ni wapi. Zuhura si akashangaa, akamuuliza wewe ni nani? Akamwambia mimi ni mwanamke wa Kulwa. Basi Zuhura alivyokuwa mjinga sasa, hajauliza hata mara mbili. Akamuita Kulwa kwa hasira na akaanza kumsema. Basi Kulwa watu maskini hata haelewi kitu. Na akiwa bado hajakaa vizuri hata kujielezea, na mimi ndo nikaingia. Nikamalizia kabisa. Basi Kulwa akakasirika, akamwambia kuanzia leo basi nakuacha wewe na maisha yako. Mkaka watu akainuka, akachukua mabegi yake akarudi zake kwa Mbondole.
Yaani mdogo wangu ukweli umejua sana kunifurahisha. Sasa hapa ndo naamini mjini akili tu, nguvu zake apeleke shamba.
Hongera sana mdogo wangu. Sasa hapa ngoja tukutane tupange mpango wetu mzuri wa kuweza kummalizia kabisa Zuhura.
Nimeshaongea na Doto na naamini kabisa atabadilika. Kwa hiyo wewe umeona kutuweka mbali na baba yetu haitoshi, umeamua kutuharibia kabisa na kwa ndugu yetu, si ndio? Yaani umeenda kumpelekea maneno ya uongo ili anione mimi ni mbaya, alafu asitukutanishe na baba yetu. Hivi mbona una roho mbaya sana wewe? Ni kitu gani alichokukosea baba yetu kiasi kwamba mpaka unatuadhibu sisi watoto wake? Ni kitu gani mama? Doto, unavuka mipaka sasa. Naomba uchunge huo mdomo wako na uyafikirie kwa makini maneno unayotoa kwenye kinywa chako, maana sitoweza kukalia tena kimya huu ujinga na upumbavu unaofanya. Hivyo ni bora ukae kimya kwa ajili ya usalama wako na usalama wangu, kwa sababu tutafanyana kitu kibaya sana kama utaendelea. Unataka kunipiga tena kama ulivyonipiga siku ile, kwa sababu tu ya kutafuta haki kuhusu baba yetu, kwa sababu ya kutafuta ukweli kuhusu baba yetu, mwanaume ambaye tumetokana na mbegu zake. Alafu eti nauliza kuhusu yeye anataka kunipiga. Sawa, nipigeni. Si mmeshazoea kunipiga? Mimi si mnyonge wenu, nipigeni. Ila haitobadilisha kitu. Sitoacha kukuuliza wewe mgombanishi kuhusu baba yetu mpaka pale utakapotuonyesha.
Vipi? Mpango uliendaje?
Mpango ulienda kama tulivyopanga. Yaani akijaribika kitu chochote. Na nikupongeze sana kwa yule mdada uliomtafuta. Ameifanya kazi yake vizuri sana. Japo mwisho wa siku tulipishana kauli kidogo, lakini mambo yalienda sawa. Na hapa tunavyoongea, Kulwa hayupo tena kwenye hii nyumba. Yaani sasa hivi humu ndani tumebaki mimi na Zuu tu.
Kweli wewe mtoto wa mjini, yaani akili zako zipo faster sana. Hongera.
Sasa ndo uone kati ya mimi na Zuhura nani anafaa kuwa mke na nani ana akili ya kukushauri jinsi ya kuongoza makampuni yenu. Na sio tu ili mradi mke. Mke anatakiwa awe na mipango bwana.
Hebu tuachane na hayo bwana.
Basi ushaanza kumtetea. Sema hata hivyo sio shida zangu. Muhimu kila mtu ashinde mechi zake. Kwanza tuende zetu ndani tukachangamshane. Kwa jinsi nilivyokuwa na furaha leo, nitakupa kitu kimoja kinaitwa sadaka ya kujimimina. Yaani nakupa kila kitu, sibakishi.
Lizi, hebu achana na mambo bwana. Unajua mwisho wa siku Zuhura atakuja kutufuma. Hivyo vitu potezea bwana.
Sami, hebu usitaki kuniharibia mudi yangu. Twenzetu.
Ila unazingua sana ujue. Tangulia nakuja.
Hayo ndo maneno sasa.
Sasa jamani, tunakwenda kumaliza ile kazi yetu. Maana mpaka sasa hivi hatuna kipingamizi chochote kile. Na hapa tunavyoongea yule mtu pori tayari ameshaondoka. Kwa hiyo yule binti pale ndani mpaka sasa hivi hana mtu wa kumlinda. Kazi hii yote amefanya mdogo wangu peke yake. Kwa hiyo palipobaki ni kazi yenu sasa.
Liz, hongera sana. Yaani wewe ni binti smart. Hakika kakako anajivunia wewe. Vipi sasa mpango upoje?
Tunaenda mpaka ndani na kumteka yule binti. Na kwa ajili ya kupoteza ushahidi tutakwenda kumtengenezea ajali ili aonekane alikufa kwa ajali ya gari. Kwa maana hiyo hakuna mtu yoyote atakayehusishwa na hichi kifo chake. Badala yake itaonekana amekufa tu kwa ajali.
Unaenda wapi?
Narudi kwenye ulimwengu wangu.
Unarudi kwenye ulimwengu wenu? Ushamaliza kazi iliyokuleta?
Hapana.
Sasa unaondokaje wakati hujamaliza kazi yako?
Kwa sababu sitaki tena kuifanya hii kazi.
Hutaki tena kuifanya hii kazi? Hivi unafikiri unajiamulia tu kwamba ukijisikia unafanya, usipotaka haufanyi? Umesahau kuwa huwezi kurudi kwenye ulimwengu wenu bila kuikamilisha hii kazi?
Siwezi kupoteza muda wangu kumsaidia mjinga ambaye haoni hata kile ninachokifanya. Mtu ambaye ameshindwa kuniamini mimi na ameamua kuamini wapumbavu tu. Hivyo sioni tena haja ya kuendelea kumsaidia. Ni bora nimuache tu na lolote limkute. Yaani mimi nimeiacha familia yangu, sijamuona mama yangu kwa kipindi kirefu. Nimekaa mbali na pacha wangu kwa muda mrefu sasa. Na yote ili nimsaidie yeye, lakini badala yake ananiona mimi mpumbavu. Siwezi kufanya huo upumbavu.
Lakini wewe haukuja kwenye huu ulimwengu kwa ajili ya kufuata shukrani yake, na wala haukuja kwa ajili ya kutafuta imani yake, bali kilichokuleta huku ni kumsaidia tu. Kwa hivyo vingine kwako wala sio vya muhimu. Kilicho muhimu kwako ni kumsaidia tu. Kwa hiyo wewe wekeza akili zako na nguvu zako kwenye kazi tu, hivyo vingine mwachie mwenyewe. Akiamua kukuamini sawa, na asipokuamini pia sawa. Wewe wala usijali chochote kuhusu yeye. Na kingine, hii kazi haiwezi kuwa rahisi kama unavyofikiria. Ni lazima utakutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo inabidi upambane kukabiliana nazo.
Basi naomba nikaione kwanza familia yangu, kisha nitarudi.
Hilo haliwezekani kwa sababu ule mlango hauwezi kufunguka mpaka utakapokamilisha kilichokuleta.
Kulwa. Hivi au Doto karogwa? Maana haiwezekani mtu kubadilika hivyo. Au kuna mtu akamchezea?
Hakuna hata anayemloga. Utawasingizia bure tu wachawi wa watu, ila mwanao tamaa ndo zinamponza.
Tamaa? Tamaa kivipi?
Kuna mtu alikuwa anamdai Doto 30,000. Na kwa bahati mbaya Doto hakuwa na hiyo hela. Ila akatokea yule jamaa ambaye anafanana na sisi na akamlipia ile 30,000. Basi kuanzia pale Doto anaamini kuwa baba yetu ni tajiri, na anaona kama yule jamaa anazifaidi mali za baba yetu, na ndio maana anapambana sana ili na yeye aweze kumjua baba na yeye akafaidi hizo mali.
Tajiri? Yaani baba yenu nyie awe tajiri? Japo sijamuona kwa miaka mingi, lakini sidhani kama anaweza kuwa tajiri. Ila ya Mungu mengi, inawezekana akawa tajiri kweli. Wala nsibishe bure.
Sasa sikieni, nyie zungukeni kwa huku, acha mimi nipite huku nianze kuingia ndani.
Vipi? Wewe si ulisema huyo mtu hayupo? Anafanya nini sasa?
Kiukweli hata mimi mwenyewe sifahamu. Sielewi ni kwa nini.
Sasa mbona hawaingii?
He! Umerudi? Na kipi kilichokurudisha? Hivi ulifikiri maisha ya mjini rahisi eh? Nilijua tu lazima atakushinda. Aya, karibu.